Nitarejelea kauli ya Jose Mourinho kwamba kuna muda matokeo ya mpira wa miguu huwa yanahuzunisha kweli kweli, huwa ni ya kikatili kikatili sana. Vijana Burnley wakiwa nyumbani kwao pale walishikilia bomba kweli kweli. Dakika 90 zilikwisha pasipo kuruhusu bao licha kupata mpaka kadi nyekundu. Ugochukwu huyu kijana wa zamani wa klabu ya Chelsea alikuwa anacheza mieleka akajikuta amepata yellow kadi mbili, moja kwa moja akawa amekwenda nje kwa kadi nyekundu, akaifanya timu yake kwa pungufu uwanjani, wakaanza kushikilia bomba kweli kweli. Dakika za 90 pale vijana wakawa wanacheza kwenye compactness ya hali ya juu, lakini mambo yalikuja kuwa magumu. Kijana huyu Hannibal yeye akaconcede mkwaju wa penati, kijana kutoka pale nchini Tunisia akaunawa mpira moja kwa moja, refari akamwa penati ikiwa ni ya halali kabisa, na Salah hakufanya makosa, akawa adhibu. Game ikisoma bao 1-0 dakika za jioni jioni sana. Majogoo wa Jiji game nne zote wameweza kushinda na lazima wana pointi 12 kileleni. Hakuna timu nyingine yoyote ambayo imeweza kufanya hivyo pale nchini Uingereza. Kwa kibabe kibabe sana. Kama umekosa hii game, tazama kupitia simu yako, application ya Kipenga TV unaipata pale Google Chrome, unaandika kipenga live.live. Kipenga live.live inakuja pale application na check game zote live bila chenga. United dhidi ya City game inaanza so muda hapa. Lakini pia nakumbusha kwamba ndugu wawekezaji, basi bado tunaendelea kupiga mpunga licha kwamba game imeisha 1-0, lakini wale wanangu wa kona Liverpool wapiga kona za kutosha pale. Lakini pia offside, mpira kurusha, vitu kama hivyo, ndugu yangu, kushinda ni uhakika. Kwa hiyo join pale WhatsApp, namba pale kwenye account yangu na ni bure kabisa. Pan Sports to the world.